Ni katika kukuhabarisha na kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Pasina shaka wala hiana, ungana nasi popote pale ambapo unatutazama ili kuweza kuzipata zile taarifa ambazo ni za muhimu. Basi tuanze na taarifa ambayo imenifanya nije hapa na kuleta sauti yangu kwa ajili ya kukujuza wewe ambaye unatutazama muda wote, kila siku, kila wakati, kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Kikubwa zaidi ni Simba wanacheka tu, wanasema tukutane robo fainali Afrika. Hiyo ni baada ya kuwachapa Waarabu, yaani RS Berkane ya Morocco, kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Ushindi huo umewasogeza Simba katika nafasi nzuri ya kutinga robo fainali ya michuano hiyo. Bao hilo pekee lililofungwa kitaalamu na kwa ufundi mkubwa na kiungo Msenegal Pape Ousmane Sakho dakika 43 aliyechambua ngome ya Berkane kutokea kushoto mwa uwanja akiwapiga chenga mabeki kabla ya kufunga, akimwacha mlinda mlango akiwa amezubaa asiyejua la kufanya, huku akishuhudia mpira ukiingia kambani. Asingeweza kuudaka mpira ule kwa kuwa ulipigwa kiufundi na hakujua kama utapigwa kwa wakati ule. Lilikuwa ni tukio la ghafla. Ni moja ya mabao makali aina ya yale ambayo hufungwa katika mechi kali kwenye ligi kubwa za Ulaya. Simba walianza kushambulia dakika za mwanzo kabisa wa mchezo na ilionekana kuwa watapata bao, kwani ndani ya dakika 5 za kwanza tayari walikuwa wameshafanya mashambulizi matatu ya hatari langoni mwa RS Berkane. Lakini dakika 19 Simba walipata faulu ya kwanza karibu na lango lao la Berkane la Rwalia, akapiga shuti lililogonga ukuta wa Waarabu hao. Dakika 25 za kwanza zilikatika huku Simba akionekana kushambulia zaidi tofauti na wapinzani wao RS Berkane ambao walicheza kwa kujilinda ili wasiruhusu bao la mapema. Berkane walianza kipindi cha pili kwa kasi wakifanya mashambulizi ya kushtukiza huku Simba wakiwa imara na kujilinda vyema. Dakika 64 Simba walifanya mabadiliko ya kwanza, alitoka Kibu Dennis akaingia Bernard Morrison ambaye alichangamsha mchezo. Morrison alitengeneza nafasi nyingi na kukosa mabao kadhaa akicheza kwa ustadi mkubwa tangu alipoingia. Ushindi huo unawafanya Simba kuongoza kundi D wakiwa na pointi 7 wakifuatiwa na RS Berkane kabla mchezo wa usiku kati ya ASEC pamoja na USGN ambao matokeo yake yalikuwa hayana madhara kwa Simba kuendelea kuongoza kundi hilo. Simba sasa mchezo wake unaofuata katika michuano hiyo ni dhidi ya ASEC Mimosas ugenini Machi 20 kabla ya kumaliza hatua ya makundi jijini Dar es Salaam kwa mchezo dhidi ya USGN Aprili 3 ambao utakuwa ni tamati ya mchezo wao, na hisi utakuwa mchezo wa mwisho katika michuano hiyo kabla ya kuingia katika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kila laheri Simba, na hongereni sana kwa kile ambacho mmeweza kukifanya kwa nafasi yenu na kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho mnastahiki kukifanya kila siku, kila muda, kila wakati. Endelea kututazama na kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kwa kuandika maoni yako ili kuweza kujuzana taarifa zingine za kimichezo ambazo wewe unazo. Mie sina, pasina shaka wala hiana, nitazisoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kuhabarishana taarifa zote za kimichezo na burudani.